Yaani yeye ndio anatakiwa kubadilisha mazingira. Badala ya kusimama kwenye nafasi ya kubadilisha yale mazingira yaliyokusudiwa, yeye ndio analalamika. Yeye analalamika huko ndio solution. Haleluya. Na mara nyingi sana tumejikuta kwenye hiyo nafasi. Unalalamika afu wewe ndio mtatua matatizo. Yaani yale matatizo unayolalamikia, kumbe wewe ndio solution provider. Yaani yeye analalamikia Mungu, hajui kwamba Mungu tayari tangia kuumbwa kwake. Tumesoma katika Yeremia. Yeremia tangia akiwa tumboni mwa mamake tayari alishaandaliwa kuwa nabii. Na Midian. Ule uwezo alikuwa nao tangia kuzaliwa kwake. Lakini hakuweza kutambua kilichoko ndani yake mpaka ule muda malaika wa Bwana anakuja kumkumbusha. Anamwambia no, wewe ni shujaa. Inuka kwa uwezo wako. Haleluya. Lakini pia kwa sababu ya kutokuwa kwenye kiwango akajikuta adui amemtoa katika nafasi yake iliyokusudiwa, alafu adui ndio amekaa kwenye nafasi yake. Yaani Wamidiani ndio waogope wana wa Israeli. Lakini sasa kwa sababu Gideon hajatambua nafasi yake, hajatambua viwango vyake ambavyo Mungu alikusudia, adui anatawala, yeye sasa anajificha. Haleluya. Na cha ajabu, ili kuweza kupambana na adui hakuhitaji hata watu wengi. Wakati anaandaa jeshi kwa ajili ya kwenda kupigana, anamwambia Mungu, Mungu anampa maelekezo. Yeye sasa bado akawa na uoga wake, akakusanya lundo la wanajeshi, sasa twendeni. Tutaenda. No, Mungu akamwambia no. Kwa kiwango chako hauhitaji watu wote. Kwa kiwango chako hauhitaji watu wote hao. Unahitaji watu 300 tu. Haleluya. Na hao adui mlioogopa kwa miaka yote hiyo. Amen.
Amen.
Usifikirie nguvu ya kufanya mambo utaitegemea kutoka nje au kutoka mbali. Hiyo nguvu iko ndani yako.
Yes.
Iko ndani yako. Ni wakati wa kutambua viwango vyako ambavyo Mungu amekusudia, usimame katika viwango vyako. Haleluya. Nataka tuangalie mfano mwingine ni Esther. Esther ni malkia ambaye alikuwa amesimama katika ameteuliwa kuwa malkia. Amen. Haleluya. Ameteuliwa kuwa malkia kwa wakati ule katika ufalme ule. Haleluya. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Esther 4 mstari wa 9 mpaka 17, lakini naweza nikakupa summary ya hapo. Haleluya. Kulikuwa na waraka ulikuwa umeandikwa kwa ajili ya Wayahudi wauawe. Ule waraka ulikuwa umeandaliwa ili Wayahudi katika ule mji wote wapate kuuawa. Wakati huo waraka umeandaliwa, Mordekai ameupata, anaanza kumpelekea taarifa Esther. Wakati anapeleka taarifa Esther, Esther alikuwa katika chumba chake amerelax, amezungukwa na watu wanamhudumia kulia na kushoto, hana habari kwa habari ya huu waraka ulioandikwa. Amen. Kwa Kiingereza tunaweza kusema ni comfort zone. She was in a comfort zone. Hallelujah.
Amen.
Yaani amerelax, hataki shida. Mordekai anamtumia taarifa, anamwambia inakupasa uende kwa mfalme ukazungumze naye kwa habari ya jambo hili, la sivyo Wayahudi watauawa. Esther hakutaka. Akamwambia Mordekai, hivyo hujui kwamba ukienda kinyume na taratibu kwa mfalme unauawa? Conversation zilienda mpaka Mordekai akamwambia, sikiliza Esther. Usifikirie kwamba ili jambo likija wewe utapona. Kwanza Mungu anaweza akainua mtu mwingine akawaokoa Wayahudi, lakini wewe na mlango wa babako mtapigwa. Akamuuliza, je, sio wewe ambao ndo yaani hauhisi kwamba ndo wewe ulikuja kwa kipindi kama hiki kuleta ukombozi kwa ajili ya Wayahudi? Haleluya. Hakujua nafasi yake. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza kupeleka mahali alafu usijue uko mahali pale kwa kusudi lipi. Hiyo ni kuwa nje ya kiwango chako. Haleluya. Mungu anaweza kupeleka mahali fulani kwa lengo fulani alafu usijue. Kutokujua yani haikufanya ukabaki salama. No. Kwanza unajua Mungu hawezi kukwamisha kazi zake kwa sababu yako. Yaani haipo. Haleluya. Yaani hata siku moja Mungu hawezi akaahirisha mambo yake kwa sababu wewe hujatambua nafasi yako. Usiposimama wewe, atasimama mwingine kwa ajili yako. Anasema msiponiimbia nyie, hata mawe yataimba.
Usiposimama kwenye ile nafasi ambayo Mungu amekusudia, atanyanyua mtu mwingine badala yako. Haleluya. Amen. Haleluya. Yes. Naamini kuna mtu ananipata. Huyu anayeshughulikia hizi maiki, tutaacha hapa tukuombee kundi zima hili. Amen. Sasa nataka tuangalie mfano. Jamani, mimi ni mwalimu. Mwalimu ana topic hivi, subtopic na nini, nani mwalimu Samu anaelewa. Kwa hiyo ni hapa mko mnafundishwa na mwalimu, lazima mtaelewa tu. Kama hivi taratibu hamuelewi, basi fimbo kitaeleweka. Amen. Sasa nataka tumwangalie mtu wa viwango. Nataka tuangalie mfano mzuri wa mtu wa nini? Wa viwango. Ninapenda sana kusoma habari ya huyu mtu. Yaani nikisomaga, nikinyanyuka naona, yani naona kutio nguvu. Amen. Ninampenda sana Nehemia. Nehemia alikuwa ni mtu mmoja, yaani ni jembe. Yaani ukisikia Nehemia jembe, ni jembe kweli kweli. Haleluya. Nataka tuangalie katika Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 11, tutaweza kufika 11. Unaweza kusoma hata mistari miwili mitatu. Tunapoenda kumwangalia Nehemia, Nehemia ni mtu wa viwango kwa sababu hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza, kwa nini mimi namwangalia Nehemia kama mtu wa viwango? Sababu ya kwanza, alikuwa ni mtu wa maombi. Hapa tukiangalia katika chapter 1, alifunga na kuomba. Aliomba toba kwa ajili ya taifa lake la Israeli. Haleluya. Naomba anayenisomea asome hapo. Nehemia 1 mstari wa 4. Nehemia kuwa ni mtu wa viwango cha kwanza. Alikuwa ni mtu wa maombi. Haleluya. Kuna habari aliletewa, zile habari akaona kilichopo atakuwa nianguke magotini kwa Mungu niombe. Amen. Nianguke magotini kwa Mungu nifanyaje? Niombe. Lakini jambo la pili ni mtu ambaye alisimama katika kusudi. Alisimama katika kusudi. Tusome Nehemia 2 mstari wa 3 mpaka wa 8. Angalia Nehemia baada ya kupata taarifa ya kwamba kuta za Yerusalemu zimebomolewa na malango yake yamechomwa moto, akagundua ndani ya moyo wake kwamba mimi ninayepaswa kwenda kujenga tena upya ukuta wa Israeli. Haleluya. Alipogundua hakujipa muda, akasema ngoja nisubiri subiri kwanza, sijui ngoja, sijui nifanye nini, sijui ngoja iwe hivi na vile. No. Alipogundua tu kwamba ana wajibu wa kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu, alinyanyuka akaenda kwa mfalme ambaye ni bosi wake kwenda kuomba ruhusa. Haleluya. Hatukuona hata akijipa mwezi mmoja, no. Baada ya kuingia kwenye maombi akaomba toba kwa ajili ya Israeli. Kilichofuata akachukua hatua kwenda kwa mfalme kumwomba ruhusa kwamba ninaomba ruhusa niweze kwenda kwa ajili ya kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Haleluya. Alinyanyuka na kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Tukisoma katika Nehemia 6 mlango 15 anasema basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 na mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba tunamwangalia Nehemia kama mtu wa viwango kwa sababu alisimamia katika kusudi. Haleluya. Pale unapojua Mungu amekuita kwa kusudi fulani, usianze kusubiri kwamba fulani ndio aje kukutia moyo unyanyuke. No, simama wewe mwenyewe, anza kufanya hatua. Haleluya. Kuna watu wengine mpaka tusubiri mtu aje kutupush, mtu atupush. Hivi unajua wewe ni mwimbaji, una sauti nzuri, unaonaje uanze kumwimbia Mungu? Unaonaje hivi na vile? No, kama umegundua mimi nina kitu fulani kwa ajili ya Mungu, nina kitu fulani ambacho Mungu ameweka ndani yangu, hautaki kusubiri mpaka uje kuwa motivated. You should stand and walk. Hallelujah. Unatakiwa kusimama na kumtumikia Mungu kwa sababu alikuleta kwa kusudi maalum. Alikuleta kwa kusudi maalum na atakuona unatumika katika viwango.
Nione tu hivi, yaani mimi nina huduma kubwa sana Mungu ameweka ndani yangu. Hiyo huduma unaifanyia wapi? Unasubiri nini? Usianze kutumika. Yaani Nehemia angekuwa ni mtu hivi, yaani usinione hivi mimi namwagilia tu hapo kwa mfalme. Mungu, mimi nataka nifanye kazi kubwa sana kule Yerusalemu. Tuache maneno. Yaani tupunguze maneno. Sikilizeni. Ukisoma katika Ufunuo 22 mstari wa 12, naomba mtu asome. Naomba hili neno lisikilizie moyoni, hata sio masikioni. Lisikilizie moyoni kabisa.
Biblia inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Haleluya. Jihoji, wewe kazi yako ni ipi? Na utaanza kuitumikia lini? Kuna wengine maskini ya Mungu hata hawajui. Mungu anataka watumikeje, yani watumike wapi hawajui. Sikiliza. Kuna wengine mko hapa mnasema unajua mimi bado ni mdogo, mimi ni mdogo, yani ndo kwanza kama fellowship hivi ndo nimeanza anza. Yaani unajua hata maombi vile ndo sina, yani ndo hivyo. Nisikilizeni. Mungu hana excuse. Hatuwezi kumpa Mungu excuse yoyote. Hawezi kusema mimi ni mdogo. Yeremia alisemaje? Mimi ni mdogo. Akaambia usiseme mimi ni mdogo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani usiseme mimi ni mdogo. Mungu anaweza kutumia muda wowote, saa yoyote, katika umri wowote.
Amen.
Haleluya. Na wala usikae ukasema yaani mimi nikiwa mkubwa hivi kama kaka Ezekiel hivi na mimi ndo nitaanza kufanya kama yanavyofanya. Muda ndio sasa. Binti zangu mnanisikia? Muda ndio sasa. Mungu shetani atakutumia. Usipomtumikia Mungu shetani atafanyaje? Atakutumia. Naambia watu tuna operate katika world mbili. Kuna wafalme hawa, tunaye Mungu, tunaye mfalme wa dunia hii. Haleluya. Usipomtumikia Mungu aliye hai, utatumika hapa. Haleluya. Utafanyaje? Mimi nimeshashuhudia kuna vitoto vidogo vina mapepo kiviombea vinaruka. Hata wale wanaoruka moli ya Kimasai, yaani huwafikii. Siku ya kwanza mimi kuona nikashtuka, nikasema Mungu wangu, kitu gani? Mtoto ni mdogo anashtuka na watu watatu, wanne, watano, mapepo yamemjaa. Nikajiuliza, what is this? Sikiliza, Mungu anatumia anyone who is available na shetani anatumia anyone who is available. It's a matter of your choice. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba tuko duniani kwa kusudi na Mungu ana kusudi maalum kwa ajili yetu. Tujue kusudi letu ni lipi na tusimame katika viwango ambavyo Mungu anataka tufanye. Ambayo inanifanya nimwangalie Nehemia kama mtu wa viwango. Alikuwa ni mtu wa kuimarika wakati wa majaribu. Hey, katika watu ambao walisimama imara katika majaribu ni Nehemia. Tusome Nehemia 4. Nehemia 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Haleluya. Hapo tunamuona Tobia wakina Sanbalati wanawadhihaki, wanawadharau, wanawakatisha tamaa. Wasema yaani hicho mnachokijenga mbweha akipanda tunaanguka. Haleluya. Haleluya. Sikilizeni. Kwenye maisha kuna watu wako maalum tu kabisa waje kukatisha wengine tamaa. Yaani unaweza hata kama unapita tu, Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye alifanya ameokoka. Yaani wakuokoka naye yupo. Haleluya. Huyu naye anaimba vibaya. Maskini ya Mungu anajitutumua akienda kuhubiri kwenye hata hajui. Anajifanya kuomba kwingi hana lolote. Haleluya. Kwa kabisa. Alikuwa anatupigia makelele tu hana lolote. Sasa kuna watu wengine wakisikia maneno kukatisha tamaa kama hivyo, wanarudi nyuma taratibu, wanarudi nyuma. Kama alikuwa hapo mbele kuongoza praise team, anarudi nyuma, kaambiwa anaimba nje ya key, anaanza kurudi nyuma. Kama alikuwa mstari wa mbele kwenye kuimba hapa, ataanza kurudi nyuma. Akishtukia hayupo tena kwenye Kristo. Watu wenyewe wana midomo wale, mimi siwezi. Siwezi kabisa. Sikiliza, ukiacha huduma kwa ajili ya watu, hujui unayemtumikia. Ukiacha kusimama katika nafasi yako kwa sababu watu wanakusema, haujajua unayemtumikia. Utakapotambua kwamba mimi sikuitwa na watu, nimeitwa na Mungu, utasimama bila kujali maneno ya watu. Haleluya. Nehemia bali ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo akasimama, alichokifanya, sikiliza, hata haya maombi sidhani kwamba aliacha akamwambia jamani, hebu tuacheni kufanya kazi, hebu tuende kwanza tukaombe kwa ajili ya Sanbalati na Tobia. No, waliendelea kuomba huko wanajenga ukuta. Amen. Katikati ya majaribu, lakini yeye aliimarika. Akasema tukaujenga ukuta na mzunguko ukakamilika. Amen. Kupi nafasi ya kurelax sasa, kutulia kwanza, kujitafakari, nije na tekniki ipi? No. Gia ni ile ile moja, mbele kwa mbele. Haleluya. Gia ni ile ile moja, mbele kwa mbele. Wamekuambia sijui unaimba vibaya. Yes, ninamwimbia Mungu sio nyinyi. Mungu hajaniambia kama namwimbia vibaya. Huko umechaguliwa sijui ni kiongozi wa maombi. Alafu sikiliza, hamna watu ambao wanachukia kama viongozi wa maombi nyinyi. Hivi mmeshagundua hilo swala? Yaani viongozi wa maombi unajua wanaonekanaga wanoko. Yaani unaye kuomba omba ni kuomba kufunga ni Kiongozi wa maombi tu akisimama, Bwana Yesu asifiwe, watu washakunja sura. Huyu naye kashaanza, sijui mfungo wa siku ngapi sasa hapa. Sasa wewe kiongozi wa maombi umeitisha siku ya kwanza, wamekuja wawili. Siku ya pili umejikuta mwenyewe. Siku ya tatu sijui uongozi mgumu kaka. Uongozi hamna, sema hapana. Sikiliza. Huko kwenye mafundisho, huko kwenye majaribio. Yaani ukiona ni kiongozi umeitisha jambo amekuja wawili watatu, usikatishe tamaa. Wala usiseme uongozi ni mgumu. Rudi Mungu, mwambie Mungu, umenipa uongozi. Mimi ni kiongozi wa maombi. Tazama watu hawaji kwenye maombi. Muulize Mungu, Mungu akwambie ni nini. Hakuna sehemu ambapo shetani anawashikilia watu kama kwenye maombi. Anajua mkiingia kwenye maombi mtafunguliwa. Mkiingia kwenye maombi utaona mpenyo. Na ndio maana siku zote unasahau ratiba ya maombi, lakini kwenye joint mass unakumbuka. Maana unajua ukija utaserebuka. Kwenye maombi si hamna kuserebuka. Mimi naambia sikio mseme kwamba au tu muanzishe joint mass hizi, mkija tu hamna kusifu, hamna nini, ni kumwabudu Mungu na kuomba. Mkifanya mara hizi amoni watu.
Mama, tutaanza hiyo.
Yaani mkiitisha joint mass ya mara ya kwanza kuabudu tu, ukimaliza maombi mwanzo mwisho tunaondoka. Joint mass nyingine hivyo hivyo, hata unaboa balaa. Haleluya. Ya, jambo lingine ni tunamwona Nehemia alikuwa amejaa maombi sana. Yaani sio muombaji tu, maisha yake yalijaa maombi. Kila wakati aliona ni wakati wa kuomba. Akiona gumu linakuja mbele yake, alichokuwa anaona solution ni maombi. Kuna wengine wakikutana na magumu kwenye maisha, cha kwanza wanaweza sijui nimpigie nani hapa, sijui nimpigie sijui nani. Haleluya. Yaani tunatumia akili zetu kusolve mambo. Yaani nimekuta kuna hili sijui nimpigie nani, sijui nimpigie nani hapa, kaka nani nimpigie, dada nani, sijui nimpigie mtumishi nani. Kuna watu wengine yani wakipata magumu, cha kwanza mtumishi. Mtumishi, niko kwenye jaribu mtumishi, ninaomba uniombee. Alafu wakati unaweza kuomba prayer request afu yeye mwenyewe aombe. Yaani yeye ndio mwenye shida, lakini mtumishi, nilikuwa na shida. Samahani, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, nilikuwa nakuomba kwenye maombi yako unikumbuke. Amina. Akishamaliza kama vile amelitoa ile zigo lake kwa mtumishi. Tafikia ndo Calvary hapo. Alafu akimaliza ameondoka hiyo. Yeye kuomba aombi. Haleluya. Sikiliza. Nehemia kupeleka prayer request sehemu yoyote. Yaani jambo lilikuwa likija na likabili kwa maombi muda huo huo. Asubiria hata kwamba ni baadaye. Anamwona Sanbalati na wakina Tobia wanamsema vibaya, sawa baba, uketie mahali pa juu. Tazama watu wametukanisha kazi yako. On the spot aliomba. Akusubiri, unajua kutoka.
Siku 7 hivi. Hakuna on spot, yani hapo hapo. Haleluya. Jambo lingine, alikuwa ni mtu mwenye bidii na hodari sana. Tuangalie Nehemia hiyo 4:17 mpaka 20. Alikuwa ni mtu hodari mwenye kujituma kwa kiwango cha juu sana.
Nehemia 4:17 mpaka 20, Biblia inasema.
Alikuwa ni kiongozi mtendaji. Haleluya. Alikuwa ni kiongozi lakini ni kiongozi mtendaji. Unajua kuna wale viongozi sana jamani, samani viongozi wa maombi mtanisamehe, leo inaonekana ndio niko kwenye hiyo sekta. Kuna wengine ni viongozi wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza kutakuwa na mfungo wa siku 3 kavu. Ninakuomba kwa uaminifu kabisa uweze kufunga. Haleluya. Alafu kwenye mfungo haupo. Haleluya. Alafu ukikuta vipi? Unajua na kazi ya kazi na matatizo ya tumbo kidogo, kwa hiyo ndio hivyo. Nehemia alikuwa ni kiongozi ambaye mwenyewe alikuwa anaingia kazini kufanya. Haleluya. Na kwa yeye kusimama na kuwa hodari ilifanya timu nzima yote ikafanya kazi kwa bidii. Alikuwa anahamasisha, jamani, mkisikia baragumu sehemu fulani kunahitajika msaada, nendeni, saidianeni, fanyeni hivi. Haleluya. Ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kama wewe Mungu amekuita katika nafasi ya kiuongozi, hakikisha ni kiongozi ambao unaambatana na watu unaowaongoza. Kuna viongozi wengine ni miiba kwa wanaowaongoza. Haleluya. Yaani kuna kiongozi mwingine akisimama tu anataka kuanza kuongea, Mungu wangu sijui leo litatoka lipi. Yaani lazima aongee la kuwakwaza watu. Alafu yeye anaona sawa kabisa niko vizuri. Sikiliza. Wakati mwingine ukiwa kama kiongozi ukiwa unawakwaza watu, jiulize tatizo liko wapi? Haleluya. Yaani kuna viongozi wengine kabisa, yaani ukiona wanakwaza watu, na sio kwamba anaonewa wala wanasingiziwa, ni ukweli. Labda ni lugha wanatumia mbaya. Kwa mfano, unapoongoza watu, sio kila mmoja atakuwa hodari na mwenye nguvu. Kuna wengine ambao ni dhaifu. Sasa kama ukiwa sio kiongozi wa kuchukuliana na wale walio dhaifu, unaweza ukajikuta uko peke yako. Wewe unaongoza watu hawezi kufunga saba kavu. Kwa sababu unaweza kufunga saba kavu, unawaforce watu. Sasa tutaingia kwenye mfungo wa saba kavu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Inakuwa kuna Haleluya. Kuna kiasi. Kwenye tunda la Roho kuna nini? Kuna kiasi. Usifanye extra mpaka ukapitiliza. Kama nampiga mtu mawe mnisamehe tu, lakini sio mimi.
Piga mama, piga tu.
Swala lingine, Nehemia alikuwa ni mtu wa rohoni. Yaani mtu wa rohoni haswa. Tusome Nehemia 6:10 na 14. Huu mstari wa 14. Malizia mpaka 16. Hapa tunamuona Nehemia alikuwa ni mtu wa rohoni. Wakina Sanbalati na wakina Tobia walikuwa wanatafuta kila mbinu waweze kuistopisha kazi ya Mungu. Walikuwa wanatafuta kila mbinu. Sikiliza, shetani anapoleta kikwazo, akija na kimoja ukakipangua, yaani jua atarudi kwa namna nyingine. Haleluya. Kwa hiyo sasa wakaja kule wanaanza kuwadharau, sijui mbweha watakanyaga, sijui watafanyaje, ikaona haiwezekani. Ukirudi nyuma katika mlango huo wa 6 anamwambia shukeni huku tuzungumze, tuongee. Kuna mambo ambayo yapo, tuongee, njoo tuzungumze. Akatumia ujumbe kama mara 4 kwenye huo mlango wa 6, lakini Nehemia hakushuka. Akasema mimi siwezi kuiacha kazi ya Bwana nikiweza kuzungumza nao watu hao. Haiwezekani kuiacha kazi ya Mungu. Ikaendelea akasema okay, tumemuita, tumemtumia barua imeshindikanika, basi tumtumie nabii. Haleluya. Wakaamua kumtumia nani? Nabii. Nabii akaja kwa sura ya kimungu kabisa, anatoa unabii. Anasema tazama, nimeona Bwana ananiambia. Haleluya. Nehemia akamsikiliza, alafu akawa anapima haya maneno yanatoka rohoni ama kwenye akili zake. Haleluya. Alikuwa na uwezo wa kupambanua roho. Sikilizeni, kuna watu wengi leo mnaingia kwenye mtego wa shetani kwa sababu ndani yenu hakuna nguvu ya kupambanua roho. Haleluya. Hamna nguvu ya kufanyaje? Specific naomba niongee na wadada. Haleluya. Unajua wadada mlikuwa tukujua, wadada warembo. Nisikilizeni vizuri na masikio yenu yafunguke. Wakati unatembea sehemu yoyote, unataka tukujua kuna watu ambao ukiwaangalia wanawamezea mate. Na wakati mwingine unaweza kutoka kwenye fellowship yoyote unaosali.
Bwana ameniambia, Bwana amesema na mimi, wewe ndio mke wangu. Nimeonyeshwa
Maono ya wazi wazi.
maono ya wazi wazi nilipokuwa nikisali maono. Sasa na wewe kwa sababu huna maombi, huna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, yaani unaingia kilaini tena unaenda kujisifia kabisa. Hivi unajua yule kaka fulani yule akihubiri, si unajua anavyojua kuhubiri yule, ameniambia ameonyeshwa. Tujue jinsi gani ya kuzichunguza roho na kuzitambua. Wewe ndio kwanza uko form 4, afu mtu kaonyesha utawala lini?
Hayo mapepo kabisa.
Haleluya. Wewe uko form 3 mtu kaonyesha, mnaona nini? Alafu sasa hiyo onyesha form 3 mwenzako. Eh bwana. Mnaanza kuleana kuanzia form 3 hapo. Ndoa lini sasa? Na kuiangalia chenye haijui bado. Hapo kaonyesha maono. Sikilizeni, Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio. Yaani hakuanza kufa msalabani mpaka akaja kuzaliwa. Alizaliwa, akakua, ndio akafa msalabani. Sasa kuna watu wengine mnafunga ndoa kabla hata hamjapata cheti cha form 4. Alafu sikilizeni, kuna wakaka wana tabia mbaya sana na wadada pia wawili, wa kike na wa kiume. Unazini kwa sababu tutubu. Tumemkosea Mungu, tutubu. Mnatubu kwa nani? Tujiulize. Tunatubu kwa nani? Wakati mnaanza ile process au kujua kuna Mungu? Au mlijua Mungu mjomba yenu? Tunafanya mambo yetu tukimaliza, Mungu atusamehe tu. Mungu ni wa rehema nyingi, anasamehe. Sikilizeni. Ukitaka kuwa mtu wa viwango, ni lazima uwe ni mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni anamheshimu Mungu. Mtu wa rohoni anamheshimu Mungu. Anaheshimu neno lake. Mnajua watu wengine mnang'ang'ania kuomba hapa, Mungu umesema nitakuwa kichwa na wala si mkia. Hivi unajua neno limetoka hapa? Naye ananiambia hilo neno liko kwenye kitabu gani? Ndio utajua wanaosoma Biblia na wasiosoma. Mungu wangu. Nani kiongozi huyu aliyosema atatoa zawadi? Tuanzie hapa. Ili neno la nitakuwa kichwa na wala si mkia linatoka kitabu gani? Methali ngapi? Ehe, kule nyuma. Asante sana, mpigeni. Kuna katika? Yes, mpigeni makofi. Sasa katika hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tuanzie mstari wa kwanza, mtu anifungulie. Kabla tujafika hiyo utakuwa kichwa na wala si mkia. Tuanzie 28 mstari wa kwanza. Maana kuna watu ambao wako hodari kuwa na prayer point na vifungu vya kusindikizia, lakini hawajui kanuni za kimungu lazima zifuatwe. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Soma kwa msaada wa Mtakatifu.
Yes.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini.
Naomba tuende 23 sasa. Hapo mstari wa kwanza msema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya yale yote niliyokuagiza. 23.
23 inasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako. 13.
13 pia.
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini.
Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya.
Umeona? Tunakamataka kile tu, nitakuwa kichwa na wala si mkia. Bwana ninakusihi, Mungu ninakukumbusha, mimi ni kichwa Bwana na wala si mkia. Afu unazini. Mimi ni kichwa tu na wala si mkia, unasema uongo. Mimi ni kichwa na wala si mkia, una maombi. Huku anakuambia tena kwenye kitabu cha Yoshua mstari wa kwanza, amini mlango wa kwanza mstari wa 8, ukikitafakari kitabu chake hiki Torati mchana na usiku, ndipo utakapofanyaje? Utakapofanikiwa. Wataka kufanikiwa kwenye masomo, Biblia yenyewe usome. Umekuja kuisomea kwenye joint mass. Kuna wengine wana notebook hata Biblia hawana. Wangapi kwenye Biblia? Nyie kuwa waaminifu kweli? Hebu zinyanyueni juu, maana sio vidole. Sasa ndio wa Biblia yake ziko nyumbani. Mikono imepungua mwezi amini. Haya, sawa. Pointi nyingine, alikuwa ni mtu mwenye kufocus na aliheshimu sana muda. Mpaka wa 4, mpaka wa 8. Kwenye maisha yangu kwa ajili ya kunirudisha nyuma. Utarudishwa nyuma, utaachwa yani siku ya wani. Haleluya. Yaani kuna watu ambao kwa makusudi kabisa. Sikilizeni, ngoja niwaambie kitu kimoja. Namna ambavyo Mungu ametuumba, kuna vitu ambavyo anakusudia tuvifanye na kwa muda fulani. Haleluya. Shetani anachokifanya, anaanza kubuni njia mbalimbali za kukutoa kwenye kusudi, za kukutoa kwenye lengo. Haleluya. Na njia mojawapo ni kukuchelewesha, kwa sababu shetani anajua Mungu ana operate under certain time. Yaani kama Mungu amepanga kwa muda fulani fulani afanye kitu fulani, ni kwa muda huo. Mungu wetu tuna utaratibu sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna muda ambao Nehemia alikuwa anatakiwa kuoperate kitu fulani, na wakati huo ndio uwepo wa Mungu uko pamoja na wao. Maana yake asipo operate under that time anakuwa nje ya muda. Naomba unielewe vizuri hapo. Sasa shetani alichokuwa anakitaka pale ni kuwachelewesha wasiweze kumalizia ile kazi. Kazi ichukue muda mrefu. Ukizingatia Nehemia huku aliomba ruhusa na aliulizwa utaenda kwa siku ngapi? Haleluya. Wakati anatoka aliulizwa na mfalme, unataka kuondoka lakini safari yako itakuwa ni siku ngapi? Maana yake baada ya zile siku kuisha inabidi ukuta huo umeshajengwa na wamerudi. Baada ya shetani kugundua kwamba wanatakiwa kuoperate ndani ya muda fulani, wakapanga njama za kuanza kuwachelewesha. Nehemia akaligundua hilo, akamwambia hapana, kwa nini nishuke nije kuzungumza na nyie alafu hii kazi ikomee hapa? Kwa sababu kama angeweza kuwasikiliza alafu akaamua kushuka waende kudiscuss mambo ya uongo ambao walikuwa wameyapanga wao, maanake angetumia muda wake kudiscuss vitu ambavyo havipo, na wakati huo anachelewa. Hakuna kitu muhimu sana kama muda huko duniani. Kuna wakati wengine, labda kwa mfano watu ambao wako boarding wameambiwa prep time ni kuanzia saa 4, saa 1 mpaka saa 4. Alafu prep time unaenda kupiga story. Prep time unafanyaje? Unapiga story. Alafu unaambiwa mtihani unabakia kama mwezi. Ndio mnaanza kusema ile mtuli pepa. Sijui saa hizi mnaitaga nini? Zima moto hiyo. Unakuta mtoto fellowship haendi. Unajua tuko na mitihani, leo sijasoma kabisa. Lakini kumbe wakati wenzako wanasoma, wewe uko busy unapiga story. Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake. Haleluya. Kila jambo na nini? Na wakati wake. Unatakiwa kutambua huu wakati wa kufanya nini, wakati huu wa kufanya nini. Kipi kiko mbele yangu natakiwa kufanya. Wakati mwingine Mungu anakupa maelekezo, labda unatakiwa kufanya jambo fulani. Usipofanya ile jambo kwa ule muda, maana yake uko nje ya muda Mungu ambao amekusudia. Haleluya. Uko nje ya muda ambao Mungu afanyaje? Amekusudia. Tunatakiwa tutambue. Tunatakiwa tuheshimu sana muda tulionao. Kama uko shuleni unataka kujua kabisa shuleni niko kwa Wewe imagine unasoma miaka 4 unapata 0. Alafu unatakiwa ufanye mwaka mmoja ufaulu yale masomo. Yaani ukiona umemaliza shule umefeli, alafu unaanza program ya kurisiti au kutumia muda wako vizuri. Wanafunzi mnanisikia? Yaani huu muda ambao uko shuleni umekusudiwa uwe shule. Haupaswi kuwa ni mtu wa makundi makundi. Unapiga stori zisizo na kichwa wala mkia. Mnashindana fashion. Fulani alivaa nguo hii na mimi nivae hiki. Kwenye ile joint mass ulimwona ile nguo yake. Na mimi ngoja nitavaa tu nguo kama ile. Mimi sijui nitafanya hiki. Sikiliza. Haupaswi kushindana na mtu eti. Shindana na wewe mwenyewe. Jiulize, Rose wa jana ni Rose wa leo? Yaani jishindane wewe mwenyewe. Nilivyokuwa mwaka jana ndio niko mwaka huu. Usijilinganishe na mtu mwingine. Kila mmoja yuko na hatima yake. Kila mmoja yuko na kazi yake. Kila mmoja yuko na wito wake. Kila mmoja Mungu amemuumba kwa viwango vyake. Viwango vyetu haviwezi vikafanana. Haviwezi vikafanana. Kila mmoja kuna namna ambavyo Mungu alimuumba. Jinsi alivyokuwa Yeremia sivyo alivyokuwa Daudi. Jinsi alivyokuwa Musa sivyo alivyokuwa nani Joshua. Kila mmoja alivyo kwa wakati wake, kwa kazi yake na kwa kusudi lake. Haleluya. Kwa hiyo hata na wewe unatakiwa ukae ujitafute, Mungu anataka ufanye nini na kwa viwango vipi. Viwango ni muhimu sana. Wewe mwenyewe unataka kujiuliza, mimi Mungu ameniumba kwa lipi, nifanye kwa namna ipi na kwa viwango vipi, nitembee mimi mtu wa namna ipi? Hakuna mtu ambaye atakayekuja akwambie unajua wewe hivi na hivi, unatakiwa uishi hivi na hivi, unatakiwa uwe hivi na hivi na hivi. Nao maamuzi ni ya kwako wewe mwenyewe binafsi kujichunguza na kujijua na kujua mimi Mungu ameweka hazina ipi. Huwaga napenda kuambia watu, we were born naked but not empty. Yaani tulipotoka kwa mama zetu kwetu kwa uchi tukalia, lakini ndani yetu kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa ameviweka kwa ajili ya ulimwengu huu. Utakapoweza kutambua viwango vyako, utaanza kudownload vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya ulimwengu. Watu wanaofanya mambo makubwa ulimwenguni ni watu ambao wametambua kusudi lao. Utakapotambua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, you are ready to change the world. Hallelujah. Yaani usitegemee kwamba uwezo wako unaukutia duniani. Gideon alikuwa anajua hawezi kupigana na Israel. Hakujua uwezo wake uko ndani yake mwenyewe. There is something Mungu amedeposit kwako kwa ajili yake. Na ni msingi sana kutambua kilichoko ndani yako na kusimama kutumika kama alivyokusudia. Haleluya. Kwa kufanya tu summary ya kitu ambacho tumejifunza, ni lazima tuwe ni watu wa maombi. Haleluya. Ni lazima tuwe watu wa nini? Wa maombi. No option on that. Kuwa watu wa maombi is not, yaani hakuna option yoyote hapo. Ukiona ikifika muda wa maombi wewe unalala, yaani anza kushughulikia hiyo roho. Haleluya. Lakini pia unakuwa ni mtu ambaye umefocus. Focus kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna mtu mwingine leo anajiita, unajua mimi Mungu ameniita mimi ni pastor, pastor, pastor. Alafu baada ya siku mbili tatu, mimi ni mwinjilisti, mimi mwinjilisti. Ijakaa kidogo, mimi ni apostle, apostle, apostle. Hujakaa vizuri, mimi askofu. Haleluya. Yeah. Lakini pia jambo lingine la msingi kwa mtu wa viwango ni mtu asiyekata tamaa. Haleluya. Namalizia tu point chache hapo za mwisho. Sio mtu aliyekata tamaa. Kuna watu ambao wanakutana na magumu kwenye maisha wanakata tamaa. Wanaona there is no any way out. Wanaishiwa nguvu ndani yao kwa sababu ya majaribu wanayopitia. Nehemia hakukata tamaa. Alipitia magumu, yani cha kwanza ni maombi. Yaani maombi ilikuwa ni chakula chake. Anatukana maombi. Analetewa sijui watu wanamwambia uongo, maombi. Sijui kinatokea kipi, maombi.
Ikafika kipindi inabidi wapambane vita, sema mkono mmoja unajenga mwingine unapigana. Haleluya. Usikate tamaa. Simama imara. Gumu linalokupata lolote, wewe semezana na Mungu mwenyewe. Lakini cha mwisho, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Watu wa viwango ni watu wa kumpendeza Mungu. Utakapokuwa mtu wa imani, mtu wa maombi, mtu wa kusimama katika kusudi, mtu wa kumwangalia Mungu, utaupendeza moyo wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na Mungu anataka apendezwe na sisi. Akituangalia vya kufurahie. Haleluya. Niombe tu praise team dakika 2. Maana umejiona hapa sipo. Haleluya. Wewe mwenyewe ukijichunguza unajiona kuna mahali sipo. Yamkini mimi sio mtu wa maombi. Yamkini mimi sio mtu wa rohoni. Yamkini mimi sio mtu wa hivi. Tumeongea swala la kurudi katika viwango. Haleluya. Usikubali utoke hapa kama ulivyoingia. Kama ni jambo ambalo umeliona ni gumu kwako, ndio muda wa kupaza sauti yako na kumwambia Mungu, nitoe hapa. Haleluya. Ni muda wa kumwambia sasa Mungu, naomba unitoe hapa. Nataka niwe mtu kwa viwango unavyovitarajia kwenye maisha yangu. Kama ni mtu ambaye anajijua mimi ndani yangu bado sijajua kusudi langu ni lipi, ndio muda wa kumwomba Mungu. Usisubiri mpaka nabii kutolea unabii, nimekuona wewe sijui ni mchungaji, haipo hiyo. Omba. Unaambia Mungu, nataka nijue kusudi la kuumbwa kwangu. Mungu, nataka nijue umeniita katika eneo lipi. Mungu, nataka nijue unataka mimi kunitumia kwa kiwango kipi, kwa namna ipi, mahali wapi. Ni muda wa kumwambia wewe, utakapokaa na Mungu ukasemezana naye, na yuko tayari kwa ajili ya kusema na wewe. Yuko tayari kwa ajili ya kukuambia, mwanangu, nilikuumba hili. Mwanangu, ninakutaka uwe hapa. Mwanangu, pale chuoni ulipo, pale shuleni ulipo, nataka usimame katika nafasi hii. Sikiliza niwaambie jambo moja, pale shuleni ulipo hauko kwa bahati mbaya, uko kwa kusudi. Tambua ni kwa kusudi gani uko kwenye hiyo shule uliopo. Haleluya. Unatakiwa kujua hapo ulipo lipo kusudi kwa wakati huo, haupo kwa bahati mbaya. Haleluya. Kwa hiyo ni wakati wa kumwambia Mungu akwambie hapo ulipo anataka ufanye nini. Mara nyingi wakati mwingine wakati tunaenda kwa mazoea tu. Ni wakati mwingine sana tulikuwa tufungue masikio yetu, Mungu atupe maelekezo tujue nini kinachopaswa kufanyika. Tusimamaje katika viwango vyetu, turudije? Je, turudi katika maombi? Kiwango chako cha maombi kilipungua? Kiwango chako cha kutafakari neno kilipungua? Kiwango chako cha kufanya huduma kilipungua? Ni wakati wa kumwambia Mungu, kama simu inavyosema kurudi katika viwango, nirudishe Baba. Haleluya. Praise him. Karibu.
Father, we worship you, Lord. Father, we glorify your holy name. Father, we magnify your holy name.